Yes, bana, weekend hii ambayo imepita imekuwa ni weekend nzuri na bora kwa wanamichezo Tanzania kutokana na timu za Tanzania kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali katika michuano ya kombe la shirikisho kwa Yanga, lakini pia kombe la klabu bingwa kwa upande wa Simba Sports Club. Na sasa tunaelekea katika robo fainali, timu zote za Tanzania zinaelekea robo fainali, lakini nataka nikupe tu kwa ufupi kile ambacho kila timu inatia kapuni kutokana na kufuzu kwake kwenda katika hatua ya robo fainali. Nikianza na fedha za mama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu ambaye alitoa ahadi ya kila goli atalipia kiasi cha shilingi milioni 5. Mpaka hivi sasa msimamo unaonyesha Simba ndio wanaongoza kwenye msimamo huo wa kula hela za mama, kwani mpaka hivi sasa wameshakula milioni 45 za mama. Lakini kwa upande wa Young Africans mpaka hivi sasa wao wameshavuna kitita cha shilingi milioni 40. Kwa maana yake tangu kampeni ianze wao wamefunga mabao 8 kwa milioni 40, Simba wakiwa wamefunga mabao 9 kwenye milioni 40. Lakini ukiachana na fedha hizo, shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwenye advancement ya kila hatua huwa kuna kibunda huwa kinawekwa, yani atakayevuka robo finali anapata kiasi cha fedha, lakini pia wale ambao kwenye makundi na wenyewe wanabaki na kiasi cha fedha. Hata kama umekuwa wa mwisho kwenye kundi hawakuachi hivi hivi. So kwa hiyo kwenye msimamo huo Simba ambaye yuko Champions League anakwenda kuvuna kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 1.52, wakati Young Africans yeye akivuna kiasi cha shilingi milioni 820 za Kitanzania.
Hungry but don't want to cook? We've got you covered with our food manufacturing and delivery services with 75 Factor. Our expert chefs use only the freshest ingredients to prepare meals that are both healthy and delicious. And our reliable delivery team ensures that your food arrives.
Kwa hiyo overall Simba anakwenda kuvuna kitita cha shilingi bilioni 1.565 kama msimamo utabakia hivi, kwa sababu bado mechi moja na bado kapu la mama lipo kwa ajili ya kuweza kutoa mitonyo. Lakini pia Young Africans yeye atakwenda kuvuna milioni 860 kama msimamo utabakia hivyo. Kama wakiongeza itajia mechi zao za mwisho wanaweza pia kuongeza idadi hiyo. Lakini watu wengi ambao wamejitokeza hadharani kupongeza timu zote mbili, nafikiri ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu timu zote mbili zinafuzu, na ukitizama potential ya timu zetu pia kupangwa na timu nyingine ambazo zinatokea ukanda mbalimbali wa Afrika, hasa Afrika Kaskazini ni kubwa, lakini yote kwa yote inabidi pia kujipanga katika kuongeza hamasa ili tufanikiwe angalau kusonga kuelekea nusu fainali, na hiyo itaendelea kutupa rank kama nchi ambapo tunaendelea kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa. Ukiachana na story hiyo, nataka uniachie comment hapo chini kutokana na hamasa hizi ambazo zilianzishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na wewe niachie comment, unadhani kwenye robo fainali mama aje na aina gani tena ya kuhamasisha ili timu zetu ziweze kufanya vizuri zaidi na kusogea hadi nusu fainali.
Ah. Mimi Mkuda na anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,